Haya, poa poa. Haya, fresh.
Asante sana, asante sana. Makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Salimiana na machifu, chifu wa mkoa wetu wa Njombe. Tunaye kiongozi wa kamati ya siasa mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, mbunge wa jimbo la Makete, anamsalimia mbunge viti maalum mkoa wa Njombe, mbunge wa jimbo la Njombe, mbunge wa jimbo la Lupembe. Asante sana, karibu kwenye jukwaa mheshimiwa. Heshima kukupokea, kukaribisha kwenye mkoa wetu wa Njombe.
Sikizani, watu wasukuma tusogee kidogo.
Karibu sana vijana wote.
Go! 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 Hatua nne!
Basi tukupe kamera ulikodi. Umesikia wewe kaka?
Ndugu mgeni rasmi, Paul Christian Makonda, yupo mbele yako. Ndugu mgeni rasmi, Paul Christian Makonda, katibu wa NEC itikadi siasa, katibu wa uenezi na mafunzo, tulipo mbele yako ni vijana sisi mkoa Njombe. Kwa heshima lazima kupiga skafu hii kwa shirika la mapendo kwa niaba ya sisi mkoa Njombe. Karibu mkoa Njombe.
Karibu sana mgeni. Niombe sasa viongozi wa chama wapangane kwa kadri ilivyoelekezana kwa ajili ya utambulisho mfupi kwa haraka, akiwashika mkono huyo ni
Polisi, ukaletewa TRA, ukajikuta na wewe ni miongoni mwa wahanga kwa sababu haujachangia chama. Daktari Samia katuonyesha dhahiri pasipo shaka ya kwamba anataka watu wafanye mambo kutoka ndani ya mioyo yao, si kwa kutishwa, si kwa kulazimishwa, wala kwa kuwa na hofu ya kwamba kesho inaweza ikawa mbaya kwangu kwa sababu sijachanga.
Na ili wafanyabiashara wachange wakisapoti chama chao, lazima tuhangaike na mambo yao. Na ningependa kutumia hadhara hii kumtaka waziri wa viwanda na biashara aonekane akizunguka nchi nzima akisikiliza kero za wafanyabiashara wa nchi hii na kuzitafutia majibu. Wafanyabiashara hawa wanazo changamoto, lakini rais ameshateua watu na kawapa sekta ya kuhangaika kutafuta majibu yao. Tunakopita tunawaona wafanyabiashara wakilia, wakionyesha changamoto ambazo kama tutawasikiliza hakika watakuwa sehemu ya kuijenga nchi yao na wao kunufaika na fursa zilizopo ndani ya nchi yao. Kwa tunamtaka waziri na naibu wake wafanye ziara. Na juzi polisi ukaletewa TRA ukajikuta na wewe ni miongoni mwa wahanga kwa sababu haujachangia chama. Daktari Samia katuonyesha dhahiri pasipo shaka ya kwamba anataka watu wafanye mambo kutoka ndani ya mioyo yao, si kwa kutishwa, si kwa kulazimishwa, wala kwa kuwa na hofu ya kwamba kesho inaweza ikawa mbaya kwangu kwa sababu sijachanga. Na ili wafanyabiashara wachange wakisapoti chama chao, lazima tuhangaike na mambo yao. Na ningependa kutumia hadhara hii kumtaka waziri wa viwanda na biashara aonekane akizunguka nchi nzima akisikiliza kero za wafanyabiashara wa nchi hii na kuzitafutia majibu. Wafanyabiashara hawa wanazo changamoto, lakini rais ameshateua watu na kawapa sekta ya kuhangaika kutafuta majibu yao. Tunakopita tunawaona wafanyabiashara wakilia, wakionyesha changamoto ambazo kama tutawasikiliza hakika watakuwa sehemu ya kuijenga nchi yao na wao kunufaika na fursa zilizopo ndani ya nchi yao. Kwa tunamtaka waziri na naibu wake wafanye ziara. Na juzi